Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu kwenye kipindi chetu cha Sad Moment. Kama kawaida, leo hii nipo na Tina hapa, na hapa ni nyumbani kwangu ambapo nimeona niweze kumuita nikae naye hapa nimsikilize kwa kina zaidi juu ya kile ambacho alikuwa ametuambia juzi. Nadhani mnakumbuka aliongea machache kuhusiana na matukio ambayo alikuwa ameagizwa na bwana yake ambaye ndio yule ambaye sisi tunamfahamu kama dokta. Ingawa yeye wakati nazungumza naye aliniambia kwamba yule jamaa hakuwa dokta kama ambavyo sisi tuliamini kwamba alikuwa ni dokta. Anasema kwamba yule jamaa alikuwa anafanya kazi ya usafi pale hospitalini. Wakati amefika pale katika kuulizia ulizia ili aweze kupata msaada kimatibabu, ndio yule jamaa akawa amemuulizia. Alivyomuulizia ndo pale sasa walipoanza mawasiliano na mahusiano ndo yakaanzia pale pale. Sasa Tina huyu hapa, kama ambavyo nimekuambia, nimemuita hapa nyumbani ili tuje tuongee naye kwa kina, lakini pia alisema atatuomba na msamaha. So nikaona sio mbaya tuweze kutafuta sehemu nzuri, na ndio maana nimemuita nyumbani tuzungumze naye. Tina, habari za saizi?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Naona leo hii pia umependeza, uko vizuri.
Ndio.
Nadhani umeendelea kufuata ile ile namna ambayo sisi tulikuelekeza kwamba lazima uwe msafi, upendeze, uwe binti ambaye unajistiri.
Ndio.
Sawa, zatoka jana.
Nzuri.
Sikutegemea kama ungekuja kwa sababu jana wakati umemaliza kumsikiliza yule mama wa Australia alikuwa anaongea kuhusiana na wewe kwa muda mrefu kama nusu saa. Nilikwambia kwamba kesho nataka uje nyumbani. Sikutegemea kama unaweza kuja, lakini hatimaye umekuja asubuhi kabisa mapema. Karibu.
Asante.
Unajisikiaje leo hii umekuja nyumbani kwangu? Kwa sababu mara ya mwisho ulikuja ni siku nyingi toka ulivyoanza mauzauza haya, ikawa ni vigumu hata kukanyaga kwangu, nilikukataza kabisa. Unajisikiaje leo hii kwa mara ya kwanza nimekukaribisha tena nyumbani kwangu?
Najisikia vizuri sana. Yaani sana najisikia vizuri na furaha. Nimekusikiliza wito wako.
Sawa, uliniambia upo tayari kuongea kila kitu kuhusiana na yule bwana wako na maisha yote ulioishi kutokea kule kwenu. Unasema ukaenda Chanika, baadaye ndio ukaenda Gongo la Mboto kule Majoe. Nataka uniambie hatua kwa hatua, nini kilitokea toka siku ya kwanza unatishia kujiua, baadaye jamaa yako akaja, alivyokuja mliondoka, nini kilizungumzika pale mpaka leo hii tumekuona umerudi tena nyumbani?
Yule mwanaume bwana alinidanganya. Kwanza mara kwanza kabisa tulikutana Muhimbili, mimi na yeye. Nilienda hospitali kumpeleka mgonjwa. Basi akaniomba namba na mimi nikampa. Tukawa tunawasiliana, muda wote ananitafuta na mimi namjibu, na mimi namtafuta yeye ananijibu. Tukaenda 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 tukaenda. Kuna sehemu akasema tukutane sehemu, nikatoka, akasema tukutane sehemu, nikaenda kweli. Tukakaa, kuna sehemu kama kuna kibao fulani hivi, tukakaa pale. Nilikuwa mimi na yeye, nikaenda na rafiki yangu. Tuliongea sana. Tulikuwa watatu, mimi na yeye na rafiki yangu. Akatuagizia pale vinywaji na vyakula, tukala. Tulienda mida ya saa 9. Saa 12 tukarudi sisi nyumbani. Na yeye akaondoka kwake, akatugia nauli, na yeye akaenda kwake. Aliniambia yeye ni dokta. Na mimi nikaitikia sawa. Tukakaa kama wiki moja. Tena nikarudi hospitali pale pale, nikarudi Muhimbili. Tulimrudisha mgonjwa. Tulimrudisha mgonjwa, tulienda asubuhi. Nilimkuta anafanya usafi wa kusafisha. Basi nikamsalimia, tukapita, tukaingia mle ndani. Yeye alinidanganya, aliniambia ni dokta, kumbe ni mfanya usafi. Basi tukawa tunaendelea hivyo hivyo, tumeendelea, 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 tumeendelea. Mwisho wa siku akaja pale nyumbani, akamsalimia Epi, akawasalimia kina Johnson wale, Akawapa na hela za juisi. Basi akakaa mida ya saa 8 hivi akawaaga, akaondoka zake. Nilimsindikiza hadi bondeni. Akaondoka zake. Alienda kwake. Basi hivi tukawa tunaongea mawasiliano, tunapigiana simu, tunatumiana message, ananijibu. Basi tukaendelea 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 tukaendelea. Mwisho wa siku akaja kuniambia mimi naenda tukae wote. Nikamwambia kweli? Kweli ndio. Basi kwa ananipigia simu ananiambia jiandae, panga na nguo zako. Kweli nikaenda dukani nikachukua ule mfuko wa sokoni ule. Nikaja pale nikapanga nguo zangu. Baada ya hapo nikamwambia mimi natoka. Tena akaitikia sawa. Tena nilimpigia simu. Nikamwambia mimi natoka, akaniambia sawa. Nikaondoka zangu na yule mwanaume. Tukaenda Chanika. Mimi nilikuwa Chanika, sikuwa Moshi. Tumeenda Chanika pale, tukapanga guest, alipanga alikodi guest. Tukakaa kama siku 3 hivi guest. Akaona gharama kubwa kwa siku analipia 15,000, bado chakula, bado nini. Tukaamua tuondoke. Tulitoka Chanika tukahamia Gongo la Mboto. Pale ndo alipanga chumba. Alikuwa analipia 20 cha giza. Basi tukawa tunaishi, tumekaa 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 tumekaa. Nikajifikiria mfukoni na kinini na kihela changu kidogo. Nikaamua nitoke niende sokoni. Nikatafuta tafuta mitumba mitumba ili niingie mtaani. Kweli nikafanikiwa kuingia mtaani. Nikawa zangu shidilia, chupi, viboksa vya watoto wa kiume. Nikawa nauza, wengine nawakopesha, majirani pale pale nawakopesha. Basi kidogo faida yangu nilikuwa naipata, nilikuwa naweka mfukoni. Nilikuwa naweka akiba yangu. Msingi unabaki pale pale. Tukaenda tukaenda tukaenda. Mwisho wa siku nakumbuka nilikaa, ilikuwa mida ya jioni. Mwanaume aliniambia naenda kazini. Alitoka asubuhi aliniambia naenda kazini. Nikamwambia sawa. Aliniachia hela ya kula nakumbuka 3,000. 3,000 kama 3,000 ndani hamna chochote. Hamna unga, hamna mkani, chochote hakuna. Hiyo hiyo 3,000. Basi mimi sikupika ile hela. Nikaenda zangu dukani asubuhi, nikanunua juisi yangu ya 500 na mandazi yangu 500. Nikabaki na 2,000. Mchana nikanunua chipsi zangu za bukujelo. Basi nikabaki 500 nikaiweka hapo mezani. Mimi nikaingia zangu wapi? Niliposhiba nikachukua zangu, nikaingia zangu mtaani. Nikaingia zangu mtaani kuuza mitumba yangu. Kweli nikaenda nikatembeza huko nikafanikiwa, nikaimaliza vitu vyangu. Nikamaliza vyote nikarudi kwenye hela yangu nikaifunga kwenye nguo. Na ile nguo nilikuwa nimeivaa. Basi nimerudi saa 12 nenda saa 1 ile. Nimekaa kidogo na yeye akafika. Kaiba mfuko, kaiba na unga, nakumbuka na dagaa. Afika pale mimi nikampokea vizuri, kaja na mgeni. Nikapokea, nikamwambia karibu kweli, akaingia ndani, akakaa chini yeye na huyo mgeni. Mgeni nikampa ndoo, akakalia ndoo. Basi nikamwomba hela mkaa, kweli kanipa hela mkaa, nikaanza kununua mkaa. Maana yeye alirudi na vitu, nikaanza kununua mkaa, nikaja nikawasha moto, nikaanza zangu kupika. Nimekaa nikamuuliza huyo nani? Alichonijibu, dada yangu, mtoto wa nani? Mtoto wa babangu mdogo. Basi mimi tena sikumuuliza tena, nikapika chakula pale, nikatenga tukala, nikampa yule maji ya kuoga, akaenda kuoga. Alipoenda kuoga nikampa mimi kijola changu, akavaa. Mimi na yeye nikalala, mimi na huyo mdada nikalala naye kitandani, yeye kachukua mkeka, kanika chini kalala. Tukalala wote.
Maana yake ilipofika usiku sasa.
Usiku.
Mimi nikalala kitandani na mdada yeye kalala chini.
Kwa hiyo alikwambia kwamba huyo mgeni ni wa hapo hapo, atakuwepo kwa muda wa siku hiyo hiyo tu ama atakuwepo siku kadhaa mbele?
Aliniambia atakaa siku 2.
Sawa. So wewe na mgeni ukalala kitandani.
Nikalala naye kitandani, yeye kalala chini. Basi kumbe usiku mimi nimelala sielewi, na mimi nikilala usiku geuka, geuki, nikaa kama nimekufa vile. Kumbe kanigeuka kashuka chini yule mdada. Naangalia usiku kwa mida saa 9, naangalia usiku, mbona mwenzangu simuoni? Nikachukua simu nikawasha tochi. Namkuta amelala wapi? Amelala chini na yeye. Amelala maeneo miguuni, huyu kalala kichwani. Basi mimi sikuwauliza, nikaamua nilale zangu. Nifika asubuhi saa 12 mimi wa kwanza nikatoka nje, wa kwanza kuamka. Nikakaa zangu nje.
Wakati huo umewaacha wamelala pale.
Sikuamsha wala nini. Nikatoka zangu nje. Nimekaa sana nje, nimekaa mpaka saa 1 ile kijua kinatoka. Nilitoka pale nikachukua zangu ndoo, nikaenda zangu bombani kuchota maji. Narudi nakuta ameshaamka huyo mwanaume wangu na huyo dada yake. Nakuta ameamka, nakuta na amekaa nje. Basi akanisalimia, nikaitikia, nikatoa zangu ndoo pale, nikaingia zangu ndani. Nikaanza kuwasha moto, napikie nini? Napikie chai. Kweli nipika chai, nikaenda kununua vitafunio, tumekaa pale wote tumeweza kunywa. Tumekunywa, tumekunywa, tukamaliza. Akaniambia asante wifi, nikamwambia sawa. Nikatoa zangu vyombo, nikampa maji ya kuoga, akaenda kuoga. Alipomaliza kwenda kuoga pale, nikampa kijola changu, akavaa zile nguo zake nikamfulia. Kila nikimuuliza yule mwanaume, huyu nani, anachonijibu yeye dada yangu, mtoto wa baba mdogo. Kila nikimuuliza dada yangu, nikamwambia sawa. Tumekaa nifika mida ya saa 4, huyo mwanaume akaondoka zake kazini. Akaniacha mimi na huyo dada yake. Tukaenda sokoni, tukaenda kununua vitu vya mchana. Tumerudi pale tukapika, tukala. Imefika tena mida ya jioni saa 10, jua limeshapoa. Nikaingia zangu mtaani kufanya biashara. Yule mdada nikamwacha nyumbani. Nimeenda nikatembeza biashara yangu huko, nimetembeza, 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 nimefika saa 1 kasoro ile, nikaanza zangu kurudi nyumbani mdogo mdogo, natembea zangu mdogo mdogo. Nafika nyumbani kwa saa 2, nakumbuka. Nafika nyumbani saa 2, nikagonga mlango, naona kimya. Nikagonga mara ya kwanza, nikagonga mara ya pili, kimya. Nikawa nampigia mwanaume simu. Nimepiga simu kama mara 3 haipatikani. Basi baadaye kabisa kidirisha kipo kimekaa wazi. Mimi nikazunguka huku nyuma, nikawa nachungulia. Naona hapo kwenye mambo yao. Nikaamua tena nizunguke mlangoni. Kila nikigonga mlango kimya, kila nikigonga mlango kimya. Baadaye kabisa nimekaa nje naona ndo kafungua mlango huyo mwanaume.
Yaani unaposema hapo kwenye mambo yao unamaanisha nini?
Alikuwa anafanya mapenzi.
Wewe uliwaona wakiwa wanafanya mapenzi?
Nimeona sasa dirishani. Dirisha kidogo kilikuwa wazi.
So maana yake yule hakuwa ndugu yake, ile alikuwa ni mpenzi wake.
Ila mimi kanidanganya kaniambia dada yake.
Huyo bwana dokta.
Ndio.
Kwa nataka nijue mapokeo yako ulivyoona dirishani pale kwamba watu wako busy wamelala wanafanya mambo yao. Mapokeo yako yalikuwaje kwa namna hiyo?
Kwanza nilijisikia vibaya sana. Nikaanza kulia. Nililia sana. Nikazunguka mlangoni tena nikaanza kuwagongea mlango. Nimegonga mara kimya. Nimegonga kimya. Nikaamua nitoe zangu mzigo wangu ule, nikae zangu chini. Nikakaa zangu chini. Maana baadaye ndo nafungua mlango yule mwanaume, kavaa kipensi huku juu kifua wazi. Yule mwanamke na ndo naye na alifungua mlango kaingia mimi ndani, nikazama hadi ndani. Namkuta amevaa kitenge changu. Nikaanza paka kugombana na yule mwanaume, sijui nini. Ananiambia usinichanganye bwana, huyu ni mke mwenzio. Nikamwambia kwa nini usingeniambia tangu mwanzo, kwa nini unidanganya, uniambia dada yako? Ndio nishakwambia nikuletea mke mwenzio. Basi nipa cha kuongea nikawa sina. Yule naye mwanamke kaanza kuchangia. Sijui nini maneno kibao la kuongea. Mimi ni mke mwenzio kama ulijua sasa ndo nakwambia kabisa. Nikaitikia sawa, ila niliumia sana. Nikaitikia sawa, haina shida. Kwa mwanaume si ndio kufanya hivyo sawa.
Nini kiliendelea baadaye?
Kilichoendelea pale nilipotoka nilipowafumania vile, Mimi pale sikuingia ndani, nilikaa zangu nje mpaka saa 7 usiku. Nilikaa nje mpaka saa 7 pale kwa mama akapita akaniambia wewe vipi? Nikamwambia hamna, napunga zangu upepo usiku huu. Nikamwambia ndio, ndani joto. Kwa nikapewa majirani nikawa nawadanganya vile. Kama wawili walipita wa mama hivi. Mimi nikamwambia napunga zangu upepo.
Wakati huo umewaacha watu wako ndani.
Wao tena wameingia zao ndani kulala huko. Mimi sikuingia ndani ile siku.
Na hiyo ilikuwa sasa baada ya hapo mambo yalikuwa wazi wazi, maana yake tena hakukuwa na ile sasa huyu sijui mmoja alale huku mwingine huku ama.
Hakuna.
Kwa maana yake kauli yake ni nini jamaa baada ya wewe kuona kile na kila kitu alivyokuambia mke mwenzako, nini kiliendelea? Yaani alikwambia nini ya ziada na mengineo? Aidha nini kiliendelea baada ya pale au msimamo wake ulikuwa ni nini?
Aliniambia huyu ni mke mwenzio nimekuletea, atakaa hapa hapa. Maana aliniambia anakaa siku 2. Baadaye akanigeuka akaniambia atakaa hapa hapa. Mtakaa wote, mtaishi wote. Nikamwambia mimi siwezi. Ndio nishakwambia utajua mwenyewe. Akaanza kunitukana na kunipiga, alinipiga sana ile siku. Sikumwambia sema mtu yoyote, hata pale majirani sikumwambia wala nini. Nikawa mwenyewe nalia kimya kimya ndani. Alinipiga sana.
So ndo sababu ya kuamua kutoka nje ndo ukakaa pale.
Ile siku alinipiga sana, nikaamua tu nitoke zangu nje, nikakaa zangu pale nje, nikaa zangu nje nalia. Pale majirani akapita kama wawili, akaniambia vipi? Nikamwambia hamna, napunga upepo. Alinipiga sana, alinipiga sana. Mpaka niona akanimwagia hadi maji. Alinimwagia maji usiku. Sikuingia mule ndani mwake.
Kwa hiyo maana yake ulilala nje ama ilipofika saa 7 ndo ukaamua kuingia ndani? Nataka nifahamu.
Nilikaa nje mpaka saa 7, saa 8 kasoro ile mlango maana aliacha wazi. Nikaingia zangu pale ndani, nikakaa pale pale ndani, sikulala ile siku, nilikaa tu pale pale ndani.
Wenyewe uliwakuta wamelala chini au pale kitandani?
Akajifanya mwanamke kalala juu, mwanaume kalala chini. Na mimi nikaenda zangu pale maana ya mlangoni pale, nikakaa zangu pale pale. Sikulala wala nini. Nilikaa pale pale. Nilikaa mpaka kumekucha, nakumbuka. Naamka asubuhi, nikatoka zangu nje kama kawaida yangu. Nikaanza kuchota zangu maji bombani, nimerudi kwa mida ya saa 2 asubuhi. Nimerudi nikapika zangu chai, wao wakaenda kuna vitafunio vyao. Kweli na mimi mfukoni sina hela yangu. Nikaenda zangu kwa mantilie, nikanunua zangu vitafunio na juisi yangu, nikarudi, nikakaa chini nikaanza kula. Walibakisha vitafunio vyao, sikula vitafunio vyao. Nilikula vya kwangu. Nimekula, nimemaliza hapo, nikaanza kuoga, nikakaa. Nakumbuka mchana mwanaume akaenda sokoni, sikuwa kwenda kazini, nikaenda sokoni mwenyewe. Nikaenda zangu kununua vitu, wakaja pale wakaanza kupika. Sikula chakula chao. Mimi tena nikaenda zangu kwa mantilie, nikaenda kula ugali wangu. Nilipokula ugali nikarudi zangu nyumbani, nilirudi nyumbani nimekaa kaa kama kawaida yangu, jua lilipopoa poa, mimi nikaingia zangu mtaani nikawachana nao kwanza. Nikazunguka zunguka zangu saa 12 nikarudi nyumbani. Nikakuta wanafanya mapenzi kama kawaida yao.
Yaani uliwakuta?
Wanafanya mapenzi tena. Kwa mara ya pili nawashuhudia.
Manake muda ambao wewe unaenda kupambana huku wenyewe ndo kama unawaachia nafasi.
Kama ndo nawaacha huru. Basi nikakuta zangu wanafanya mapenzi kama kawaida yangu. Nikakaa zangu nje. Nikawasubiri watoke. Walipotoka wao ndani, mimi nikaingia zangu ndani. Wao kutoka nje, nikaingia zangu ndani. Nilipoingia na mwanaume ndani kanifuata mule mule ndani, kaanza tena kunipiga, alinipiga tena. Kwa nini unanifuatilia? Si kwa nini unanichunguza? Nikamwambia sawa, sitakuchunguza tena. Nyie sasa hivi tu kuweni huru. Maana ulishaniambia mimi mke huyu mke mwenzangu kuweni huru. Sitaki nifuatilie matusi. Kwa alinipa matusi ya kwenda. Kanitukana sana, kanitukana mpaka leo iliniuma mwenyewe. Sitaki unifuatilie, huyu ni mke mwenzio. Nikamwambia sawa. Basi kakaa. Alikaa kama siku 3 sijui siku 4 ile akaondoka. Na alimsindikiza yeye. Mimi nikabaki zangu nyumbani, nikafua zangu na zangu vyombo. Nimekaa tena jioni. Ya kwanza ya pili jioni nakumbuka nilikaa mida saa 1. Mwanaume tena kaja na mwanamke mwingine. Huku kaiba kimfuko chake. Mimi sikuenda kumpokea, nikaa zangu chini. Sikuinuka. Kaja na mwanamke mwingine pale. Muda akanisalimia, naye akaniambia vipi, nikamwambia poa. Na muda naye akanisalimia, nikamwambia karibu, asante. Basi Wakaingia zao ndani, akaniita njoo. Nikaenda. Akanitambulisha tena. Huyu sijui mdogo wangu, sijui nani, nikamwambia karibu. Haya, asante. Nikatoka zangu nje. Kutoka huko nje huko nyuma wanafanya tena mapenzi. Maana aliniambia mdogo wake wanafanya mapenzi na huyo mdogo wake. Basi nikatoka zangu nje, nikakaa zangu. Simu yangu maana ilikuwa ndani, simu ilikuwa inaita. Nikainuka niingie ndani, nakuta amekumbatiana yeye na mdogo wake. Sikuuliza wala nini. Nikachukua zangu simu yangu, nikatoka nje, nikaenda nikaipokea. Akanifuata, unaongea na nani? Nikamwambia wewe nakuhusu, na mimi kana mjibu shoti, wewe nakuhusu. Unaniambiaje? Nikamwambia nimeshakujibu, afu cha kunifanya huna. Ndio hivyo, akanitia kofi la kichwa. Akanipoa na ile simu. Akakaa nayo yeye mwenyewe simu. Watu wanapiga mule anapokea yeye. Wanapiga mule anapokea yeye. Anatukana. Sijui nini matusi ya maana anatukana, ambaye mtu amjui anakuja anamtukana tu, anakumbuka kumtukana. Basi ile simu nikaomba simu, simu yangu hakunipa. Akawa ile simu anatembea naye yeye. Basi akatoka nje na yule mdogo wake, akakaa pale nje. Mimi nikaa upande wangu na yeye akakaa pale, kama mtu kakaa kwenye kiti. Na huyo mdogo wake anapiga piga story, mimi kimya, kita ataponiongelesha mimi na kalangu kimya, sikumjibu. Ananiona jeuri, nikamwambia ndio sana jeuri, niache. Nakumbuka siku alinipiga sana makofi ya kichwa. Na leo iliniuma, nilikuwa cha mtu wa kumwambia sina, nitamwambia nani kama ananitesa. Basi kila akinipiga na kaa zangu kimya tu. Ataponipiga na kaa zangu kimya. Basi tena imefika jioni, tukaingia kulala. Na huyo mdogo wake tukalala mpaka asubuhi. Kuamka asubuhi mdada kaondoka. Akabaki yeye mwanaume. Mwanaume ndo akabaki. Alipoondoka tu mdada kwa mwanaume akabaki, akaanza kunipiga, alinipiga, yeye alikuwa ananipiga mpaka ananimwagia maji, ananipiga hadi na mwiko.
Pause. Kwa hiyo hiyo ndo siku ambayo alinipiga kiwango mpaka mimba ikatoka.
Yaani usiku alinipiga sana mpaka akanimwagia maji. Na ujauzito wangu uliharibika. Maana alikuwa ananipiga mpaka ananilaza chini, ananikandamiza sana. Na ile siku niliumwa sana, yaani niliumwa sana. Mpaka mimba yangu iliharibika. Na ndio iliniuma sana. Mtu kumwambia sina, nitamwambia nani? Yaani mtu kumwambia sina, hata majirani wa pale nao nilikuwa nawaficha. Nilikuwa simwambii mtu yoyote, kwa akinipiga na kalangu ndani kimya kimya, nalia na nyamaza, nalia na nyamaza. Nalia na nyamaza. Basi siku nilikaa niliumwa sana, niliumwa ndani peke yangu. Msaidizi sina. Basi nikatoa mtaji wangu, nikaenda hospitali kucheki, nikalipia. Nilipofika pale nikawaelezea kama nimwambia nilikuwa na mimba, tumbo linanisumbua sana, tumbo linaniuma, usiku silali, nagarauka. Basi wakaniambia haya, inabidi ufanye x-ray ya tumbo ili tuangalie. Nikauliza bei gani kulipia, wakaniambia 25,000. Nilikuwa kama na 50,000 mfukoni. Wakaniambia 25,000. Sawa. Nikalipia, wakaniambia subiri hapo nipange foleni. Baada ya nusu saa nikaitwa mimi nikaingia. Wakaniangalia, wakaniambia mimba imeharibika. Pale roho iliniuma sana, nililia pale pale. Wakaniambia kwa nini? Nikamwambia hamna. Yaani pale roho iliniuma. Wakaniambia tena kuna dawa za kunywa za kusafisha. Nikauliza shilingi ngapi? Wakaniambia 18,000. Kama Mungu tu nilipa hela ilitimia. Wakaniambia 18,000. Kweli nilipata dawa za kusafisha. Pale pale nikalipa, wakanipa na dawa zangu. Wakaniambia tunakunywa kutwa mara mbili. Kweli nimerudi zangu nyumbani, nikaanza kutumia ile dawa. Papa nilipofika nyumbani nikaanza kunywa zile dawa. Nikakunywa zangu dawa, nikalala. Na yeye tulikuwa mimi na huyo mwanaume wangu. Sijamwambia chochote. Kimya kimya nimefanya jambo langu. Basi tukalala, nikanywa zangu zile dawa, nilipomaliza kunywa nikalala zangu. Basi tumbo tena usiku kanisumbua, tumbo liliniuma sana, tumbo liliniuma sana. Tumbo liliniuma yani sana, nakumbuka ile siku.
Nikajua hapa ndo nakufa. Huku naomba Mungu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Kweli nikalala mpaka asubuhi. Asubuhi hivyo mwenyewe nikaamka, nikapika zangu uji. Mimi mwenyewe sikuambia mtu yoyote. Nikapika zangu uji, nikanywa zangu uji, nikamaliza kunywa uji, nikanywa zile dawa. Kumbe na tumbo linavyoniuma vile uchafu ndo unatoka. Nikanywa zangu zile dawa. Dawa naandikiwa siku 7, nilizimaliza zote. Nilipomaliza zile dawa, nikawa tunajiguza mwenyewe pale pale nyumbani, nilikaa zangu. Baada ya wiki nakumbuka. Baada ya wiki nikaa zangu jioni. Naona mdada anakuja kabeba zake mfuko.
Mdada gani?
Huyo demu wake huyo mwanzo aliniambia mtoto wa baba mdogo.
Yule ambaye ndio ulimfuma kwa mara ya kwanza ukaona dirishani?
Maana mimi aliniambia mtoto wa baba mdogo. Huyo wa mara ya kwanza kabisa. Naona anakuja jioni. Anashuka na pikipiki mlangoni. Basi aliposhuka pale akalipa zake nauli. Mimi nikaa zangu nje, nikashangaa moja kwa moja anaingia ndani. Hakupiga hodi, moja kwa moja kaingia ndani kuku ndani na mifuko yake. Basi kaweka mifuko yake hapo ndani, akatoka zake nje, akawa anaongelesha mimi kimya, anaongelesha. Kila aliponisemesha mimi na kaka zangu kimya. Kila kiniongelesha na kaka zangu kimya. Basi mida ya saa 3 mwanaume ndo karudi naye usiku. Sasa sijui alishapigana simu huko. Alishaondoka na simu yangu mwanaume. Kenda kumwomba simu yangu kunipa hataki ile simu yangu. Kenda kumwomba kunipa hataki. Basi nikakaa zangu kimya. Akaja pale na huyo ndo mke wake huyo wa mwanzo, wakawa wanaongea, wamesalimiana zao pale. Mwanaume kaingia ndani, mwanamke naye kainuka pale nje, kaingia zake ndani, wakawa wanaongea ndani huko. Waliongea sana, mimi sijui wanaongea nini wenyewe, niko zangu nje. Waliongea sana, na waliongea sana. Saa 3 usiku hiyo. Nilikaa nje mpaka saa 5. Basi nimekaa nje mpaka saa 5 hapo ndani. Na mimi baadaye kwa saa 5:30 ile nikainuka zangu, nikaingia zangu ndani. Nilikaa, nikachukua zangu ndoo, nikakaa zangu nikaegemea ukuta. Kwa mimi sikulala, nilikaa sana pale, nikaa nalia, nililia sana usiku, nililia. Nililia, msaidizi wa kwangu sina, nipo mwenyewe. Mambo yangu kama matatizo yangu nitamwambia nani, sina mtu wa kumuelezea. Basi nikakaa nao kimya kimya rohoni. Yaani sikumwambia mtu yoyote. Basi nitoka zangu hapo, kumekucha asubuhi. Kama kawaida, kumekucha. Nikatoka zangu nje, nikakaa nafagia fagia zangu uwanja. Mwanamke naye kainuka, kavaa kikanga, akanisalimia mambo, nikamjibu poa. Basi imeisha, nikatoka na mwanaume akatoka zake nje. Kachukua zake ndoo, kaenda bafuni, kaenda kuoga. Mwanaume huyo kaenda kuoga. Sikumuuliza chochote na mimi. Nilikaa zangu kimya. Tukakaa pale tukakaa kama siku mbili hivi. Mimi na huyo mwanaume tukawa tuongei kabisa. Yaani tunapitana fya fya fya. Kiamka asubuhi ama salamu basi. Na mimi sawa, simwanzi mtu, nakaa zangu kimya. Kweli nilimwacha yule mwanaume. Nilipotoka hapo nakumbuka ile siku tumeamka tu vizuri. Nilikuwa zangu nje, akaniambia Tina. Nikamwambia unasemaje? Njoo mara moja. Nikaenda, tukakaa pale chini. Ipo yeye na huyo mwanamke na tupo watu watatu. Akaniambia Tina, nikamwambia unasemaje? Hivi nyinyi kule si mna nyumba? Nikamwambia ndio, tunayo. Hapo cha kufanya, aliniambia cha kufanya hapo inabidi umpigie huyo Epi simu udai hati ya nyumba. Hati ya nyumba, nikashtuka, hati ya nyumba wewe ya nini? Ndo nishakwambia hivyo. Inabidi umpigie simu udai hati ya nyumba. Basi na mimi nikaingia akilini kweli. Nikachukua simu yangu tena siku nakumbuka alinipa hadi vocha kaniwekea. Nikachukua ile simu nikampigia Epi. Nilimpigia mara kwanza.
Wakiwa wamekusimamia hapo.
Hapo hapo tumekaa wote watatu.
Maana yake ilikuwa kama anakuforce ufanye kitu ambacho hakitaki.
Ananiforce ndio. Tumekaa wote watatu. Basi mimi nikampigia mara kwanza, nikapiga simu.
Na huyu mwanamke wake pembeni alikuwa anaongea chochote au anasikiliza tu?
Yupo. Yule mwanamke amekaa kimya.
Ni kama vile yuko upande wa bwana wake ama?
Mwanamke kaa kimya hapa anaongea mwanaume. Basi na mimi nikaingia akilini, nikachukua simu. Nikampigia Epi mara ya kwanza. Apokee simu Epi.
Nikapiga mara pili, hapokei. Nikaachana nayo, nikakaa kidogo tena. Na nikamrudia hewani mara tatu. Epi akapokea simu, halo, akakata simu. Epi alikata simu, akasema nilivyosema halo tu, alikata simu haraka. Basi nikata nampigia, kila nikimpigia, nikampigia kama mara nne. Namba unayopiga haipatikani, namba unayopiga haipatikani. Nikaachana nayo, nikakaa zangu tu, nikafanya zangu biashara zangu ndogo ndogo pale pale nyumbani. Nikakaa mida ya saa 6 mchana, sio saa 7 ile. Nikampigia tena simu Epi. Kwa siku nilipompigia mida ya saa 7 akanipokelea. Akaniambia shikamoo, nikasikia marahaba, mambo poa, mzima mzima, tukasalimiana. Basi mimi ndo nikaanza kumwambia Epi, mimi katika familia mimi ndio mkubwa hapo. Akaniambia ndio, na kule tuna nyumba. Ndio ipo. Nilichomwambia mimi hapo ni dada, inabidi hati nina shida nao mimi hapa, mimi kama dada mkubwa. Epi alishtuka kwanza, unasemaje? Akanikatia tena simu. Akanikatia simu. Basi nikaa kidogo akanipigia mwenyewe Epi. Dada anasemaje wewe akili? Nikamwambia ndio hivyo. Mimi naitaka hati. Nikamwambia naitaka hati. Unataka hati? Nikamwambia ndio. Kwa nini? Ndio mimi ndio nikamjibu short. Nikishakwambia mimi naitaka hati, usiniulize maswali yako kwa nini kwa nini. Mimi nataka hati hiyo. Kama nataka hati, mpigie kaka. Nikamwambia ndio tunakwambia wewe hapo mfikishie taarifa. Kweli siku nilimjibu short Epi. Nikawa namforce sana. Dakika za mwisho pia akawa analia, nasikia kama analia hivi. Akaa sasa simu yenyewe akawa haongei. Basi washakwambia mimi nataka hiyo hati, nikawa namfokea sana Epi wa watu, nimemfokea sana siku ile. Nimemfokea sana, nimemfokea sana Epi. Epi mpaka analia. Basi akanikatia tena simu, nikakaa mimi nikampigia tena simu. Akaniambia kama nataka hiyo hati mpigie kaka. Nikamwambia siwezi kumpigia kaka, nakwambia wewe hapo mfikishie taarifa. Basi kweli nilimjibu sana Epi short, nakumbuka mpaka Epi toka analia. Mpigie kaka, nikamwambia mimi nakwambia wewe hapo. Mimi siwezi kutoa sina nini, hati sina hata nayo kaka sio mimi. Nikamwambia ndio umfikishie taarifa huyo kaka yako. Basi baada ya hapo yule mwanaume alisikia yale maneno. Mwanaume akaniambia wewe ndio mkubwa, ukaze msimamo na msimamo pale upate hiyo hati. Yaani ukishapata hiyo hati hiyo nitakupenda milele na milele. Alichoniambia mwanaume. Yaani hapo mchawi, yaani ukishapata hiyo hati, yaani mimi nitakuwa sana, nitakupenda. Nitakupenda sana tuachana. Nikamwambia kweli? Kweli, maana atachoniambia yeye namsikiza yeye.
Manake wakati huo hapo atakupenda wewe, wakati huo bado yuko na yule mwanamke wake pale.
Akawa maneno yake pale pale na mke wake pale. Mwanamke sasa anacheka tu. Yaani nitakupenda milele na milele sana. Yaani ukishapata hiyo hati hiyo nitakupenda sana. Mwanamke sasa anacheka. Basi nikakaa, sikia nikikaa lazima nimsumbue Epi. Kila nikikaa namsumbua Epi watu. Kila nikikaa namsumbua Epi. Kila nikikaa namsumbua Epi. Sasa pia na mwisho wa siku ipo mshika akaanza kunitukana. Ndio nishakwambia usinisumbue, sina nini nini. Nikamwambia sawa, mimi ndo naitaka hiyo hati. Utajua mwenyewe bwana, wewe umejichagulia maisha yako kwenda kwa mwanaume wako huyo. Wewe ndo kukuteka akili wewe, na anaongea hivyo. Wewe ndo kukuteka akili mwanaume wako, mtajua wenyewe. Na nyinyi mpambane mpate vya kwenu. Alichonijibu wewe nakumbuka. Epi aliongea kwa uchungu sana hapo.
Yes. So manake plan ya jamaa ilikuwa anataka hati ili ajimilikishe nyumba, na akakuahidi kwamba atakupenda sana ili mradi tu wewe uweze kuitekeleza kile ambacho anakihitaji.
Ndio alichoniambia.
Sawa, kuna siku uliongea na Happy, ilivyoshindikana Happy kukubalia ulichokuwa nakisema, ghafla akachukua simu ile jamaa akamwambia Happy, wewe unachokataa nini? Huyu si ndo dadako mkubwa? Hiyo siku ilikuwaje? Mazingira yalikuwaje? Kwa sababu wakati Happy alikuwa anaongea na wewe, maelezo yake anasema kwamba ilikuwa ni kama vile umesimamiwa. Ni kama vile mtu anakuambia sema hichi, sema kile, mwambie hivi na vile. Sauti alikuwa anazisikia. Je, ni kweli hicho ambacho Happy alikisema?
Kweli mwanaume alisimamia, ndio.
Kivipi? Yaani tuelezee hilo tukio pia.
Mwanaume alinisimamia, nitakupigia simu pale anaweka loudspeaker.
Anaanza kuongea, mwambie hivi na hivi. Mimi ndo nishasema, wewe ndio dada mkubwa. Kumbe maneno yale sipi sijui ndo anayasikia, sijui simu yake naye sikaiunganisha, sijui mtu anaongea huku naye anayasikia kule. Aliunganisha. Mwambie hivi na hivi, wewe ni dada mkubwa, usiwe mjinga wewe. Mwanaume ndo anaongea hivyo. Usiwe mjinga wewe. Changamka sijui. Basi mimi tutambia naitikia sawa, nimekuelewa. Mtu ndio ushapenda hapo. Kila alichokuambia fanya hivi na wewe unafanya, fanya hivi na wewe unafanya. Basi mama yote nikawachambia yeye na mimi namsikiliza. Alichoongea na mimi namsikiliza. Yaani aliniteka sana akili. Mama pia kushindikana pale kwa ile hati. Tumelala asubuhi. Akaniamsha asubuhi saa 12 ile. Amka. Nikaamka nikakaa. Mbona uniamsha asubuhi asubuhi vipi, najisikia vibaya, siko vizuri. Nimeshakwambia jiandae unipeleke kwenye ile nyumba yenu ilipo. Ili nimeshakwambia nijiandae, nikwambia nipeleke kule nikaongee na majirani kwanza pale nielekeze serikali za mitaa ziko wapi ili mimi niende nikawaelezee. Basi ndio tunaniambia mimi naitikia sawa, nimekuelewa. Sawa, nimekuelewa. Atuniambia mimi tunaitikia, tunaitikia tu. Tunashindana fanya haraka, fanya haraka, ukanisimamia hivyo, fanya haraka. Unachelewa. Mimi na safari zangu. Mimi na safari zangu nataka niondoke. Naambiwa nipeleke kwa kweli kwenye nyumba nikaione ili mimi nikaongea na serikali za mitaa, kama naweza kufanikiwa nitashukuru sana. Mwanaume ndo anaongea maneno hayo. Basi mimi nilikuwa naitikia sana, nilikuwa nimempenda sana. Yaani nilimpenda sana. Kweli tukaondoka, tumefika pale stendi tuliposhuka. Pale stendi mimi napajua. Ishu kule kwenye nyumba yetu ndo njia zinanichanganya, njia zipo kibao. Basi tumeshuka pale stendi. Kuna sehemu kuna bodaboda pale tukasimama. Na ule mimi ule mtaa siujui. Basi naona mtu kaenda dukani, kaenda kununua vocha. Katia kwenye simu yake. Akawa anaangalia mtandaoni, basi ninavyoongea pale ninavyoelezea nyie. Akaangalia hapo ipo sehemu fulani, kweli alifanikiwa.
Yaani kivipi?
Tukachukua.
Kwamba
Maana sasa mtandao, aliingia mtandaoni aliona sehemu kule ilipo.
kwa sababu mioga na tabia kutaja bana nyumba iko sehemu fulani.
Ipo sehemu fulani, kweli alifanikiwa kuiona. Tukachukua pale boda boda, tukaenda. Tulikosea njia, sijui kapelekwa sehemu gani, mimi sipajui. Sasa tukarudi tena na boda boda. Baadaye kabisa kaulizia ule mtaa, kweli alifanikiwa kuona.
Mkiwa wangapi?
Tukiwa tupo watatu, mimi, yeye na huyo mwanamke wake.
Kwa kumbe mlienda hadi yule mwanamke.
Tulienda wote. Tulichukua pikipiki mbili. Tulienda wote. Kweli akafanikiwa kuona ule mtaa mpaka pale ilipo. Kuna sema kuna jirani, akatuka, mimi nikamsalimia na yeye akamsalimia. Basi akawa anamuulizia yule jirani. Mama samahani, naulizia serikali za mitaa. Tupo wote mimi na yeye na yule mwanamke. Basi mama akatuelekeza tukaenda hapo serikali za mitaa. Sio mbali, jirani tu. Tukatembea tukaenda. Tukamkuta huyo mwenyekiti sijui.
Kwanza alivyofika kwenye ile nyumba yetu alikuwa anaitazama, si ndio?
Akaangalia sana, akazunguka huko nyuma kote hadi huko mbele.
Akawa anacheka mwenyewe anafurahi ama alikuwa anasemaje?
Hadi picha kaipiga.
Akawa anasemaje? Yaani maneno yake ulikuwa unamuona the way ambavyo alikuwa anatembea, anaongea na kila kitu. Alikuwa nini ambacho alikuwa anazungumza yeye na huyo mwanamke wake?
Huko anajichukua zake video nakwambia, nyumba nzuri, nyumba kubwa, sehemu nzuri sana kumetulia huku. Basi mimi nipo kimya hapo. Kajipiga piga zake picha pale, kapiga piga ile nyumba picha mwenyewe. Huko anajirekodi, huko anaongea maneno yake anajua yeye mwenyewe huko. Basi tukaenda hapo kwa jirani, kwa yule mama jirani yetu pale, tukamsalimia. Mimi nikamsalimia, karibu, nikamwambia asante. Maana leo nimekuja kutembea, nikamwambia ndio, kuja kutembea. Karibu. Akaongea sasa yule mwanamke kadakia, mama samahani, naulizia serikali za mitaa ipo sehemu gani? Yule mama akaanza kumuelekeza. Ipo hapo tu jirani, sio mbali. Sio mbali. Kweli mama akatusindikiza. Tukawa watu wanne, katusindikiza yule mama. Tukafika pale tukakuta huyu mwenyekiti sijui. Tukaingia hapo tukawasalimia, tukaanza kuelezea. Kaambia sisi tuna nyumba hapo mbele. Nataka tu tusaidie kama hela ipo. Mwanaume ndo anaongea hivyo. Kama hela sisi tutakupa. Anasaidie nini? Na katika ile nyumba ile nataka tu kuna mtu ana hati.
Sasa ile hati nataka tuimiliki sisi hapa. Anatuambia huyo mbaba huyo mkaka huyo mume wangu ndo anaambia huyo mbaba mwenyekiti. Nataka tuimiliki sisi, tutakusaidia baba, tusaidie, tuna shida. Tuna shida? Kwanza kashtuka mwenyekiti. Mna shida? Kaambia tuna shida ndio. Nataka tusaidie baba. Ah, sawa. Hiyo hati anayo nani? Mimi ndo nikajibu, nikajitetea. Mdogo wangu. Namba yake ya simu ipo? Nikamwambia ninayo, naomba. Nikaangalia nikaona jina la Epi, nikampa yule baba mwenyekiti namba, akampigia Epi simu. Yule baba akajitambulisha, akaambia ni mtu fulani, ndiye mtu fulani, unamjua mtu fulani? Unamjua Tina? Tina? Tina. Anakaa wapi? Anakaa sehemu fulani. Yupoje? Mimi nikamwambia anaitwa Christina Julius. Akaniambia ndio namjua. Epi ndo anambia yule baba, ndio namjua dada yangu. Basi amekuja huku kwenye ile nyumba yenu, wapo watu watatu. Analalamika mgogoro, anataka haraka nyumba. Kwa hapo kuna mgogoro wa nyumba. Epi kaguna. Unasemaje baba kama hajamsikia hivi? Akaniambia kuna mgogoro wa nyumba. Dadako anakaja hapa analalamika sana. Basi Epi achoambiwa yeye, kama una uwezekano kati ya Jumatatu na kwamba wewe umeshafika hapa asubuhi. Epi kaitikia sawa, akakata simu. Akaniambia umemsikia alivyoongea? Nikamwambia ndio nimemsikia. Haya. Basi namsubiri akishafika hiyo Jumatatu hiyo mje wote tukae tuyaongee. Mimi nikaitikia sawa. Basi tukapale tukaaga tukamwaga yule mwenyekiti, turudi kwenye ile nyumba tena, akawa anajichukua zake video huku anaongea, nyumba nzuri, nyumba kubwa sana, kumetulia hapa. Baadaye nikishafanikiwa kuipata hii nyumba hii, kwa hapa kuna vyumba vitatu hapa. Hiki cha kwanza utakaa wewe, hiki cha pili atakaa mwenzako, hiki cha tatu watakaa wageni wanaokuja kulala. Hapa tunapanga panga zetu vitu, masofa nini. Akawa anaongea mwanaume huyo. Mimi nipo zangu kimya, sikumjibu hilo swali. Nipo zangu kimya. Yaani nyumba kubwa sana, kazunguka sana, akapiga picha nakwambia. Basi akawa sina kwenda na huyo mwanamke wake ameshikana huko anapiga picha. Basi mimi nachukua zangu na mikono na wangu zangu pale majani pale mbele mbele pale. Nikawa ng'ole zangu majani, tulikaa mpaka saa 12 hiyo siku. Mpaka saa 12 jioni. Tulikaa sana pale, tulikaa na ule jirani wa pale pembeni pale, nikawa naongea naye. Huku mwanaume anaongea maneno yake hata hayaeleweki, ajabu ajabu tu, anapanga vitu vyake huko. Mara nyumba sijui anajenga, nikishafanikiwa nyumba hii bosi mimi. Ndugu zangu watakuwa hapa wakauki muda wote masaa 24 wanakanyaga hapa, sina mjengo. Huko anajichukua video hivyo, sina mjengo. Mimi na kukula zangu, nipiga zangu story na huyo, napiga zangu story na jirani mama pembeni pale. Basi siku nakumbuka tumekaa, Epi hakuja. Imefika saa 1 kasoro ile ndo tunatoka pale. Nikamwaga yule jirani yule, nikamwaga zangu mimi naondoka, natoka zangu naondoka. Nitakuja siku nyingine nitashinda hapa. Basi mama tukaitikia sawa. Kweli mama katusindikiza. Katusindikiza karibu karibia na barabarani, barabara kubwa pale. Akaondoka rudi zake, sisi tukaendelea zetu na safari. Tumefika mbele, tukachukua zetu bodaboda, tunarudi wapi? Tunarudi nyumbani sasa huko Gongo la Mboto. Kwa tunarudi zetu. Nafika nyumbani usiku, Epi akanipigia simu. Usiku saa 5 sijui ile kanipigia simu. Hivi siku alifoka sana. Dadangu una akili kweli wewe? Unafanya mambo gani hayaeleweki hayo? Yaani unashikiwa akili na wewe mwanaume wako. Sijui nini. Epi aliongea sana mpaka kanalia. Yaani mpaka siku yenyewe nilianza kulia. Nilipata na uchungu, nililia sana. Maana maneno aliongea makali sana. Nililia sana. Na yeye pia akawa analia huko, masa mwanaume anacheka tu. Na yule mwanaume akaanza kucheka na yule na mwanamke wake. Yaani mimi siku niliumia sana, yeye pia akaanza kulia na kwenye simu namsikia tu analia. Nilipigia simu usiku.
Siku hiyo hiyo wakati, kwa sababu ile majira saa 5 saa 6 mimi pia nilienda kule kwao nakumbuka, nikakupigia simu. Kauli yako ilikuwa ndio hiyo hiyo. Unasema kwamba unataka nyumba, wewe ndio dada mkubwa na kila kitu.
Umeliweka wazi hapo, umesema kwamba ulikuwa tu unalazimishwa na huyo jamaa yako ili apate hati miliki aweze kujimilikisha, si ndio? Nataka nifahamu sasa ilikuwaje kuwaje ukaondoka pale ukaja nyumbani? Kwa sababu mara ya mwisho utuambia kwamba ulienda kuchota maji, ulivyorudi ukakuta hayupo, si ndio? Leo hii wakati tunaongea ukaniambia kwamba ulivyorudi ulikuta hayupo, lakini sio tu iliishia hivyo, alibeba kila kitu chake. Yaani akafanya akabeba vitu vyake ambavyo yeye alikuja navyo pale kwa sababu hakuwa na vitu vingi unadai, si ndio? Ehe, akabeba akatembea navyo. Ina maana wewe ulikaa kule bombani kwa muda gani mpaka akafanikiwa kubeba hadi kitanda?
Basi nikakumbuka nilienda bombani kuchota maji. Nikabeba zangu ndoo zangu, nikaenda bombani nikakuta foleni. Basi na nikakaa, sikurudi nyumbani. Nikakaa nisubiria nikinge ndoo zangu ili nirudi na maji. Basi nikakaa. Kama mtu wa kwanza kinga ndoo zake zote, mtu wa pili zote, mtu wa tatu zote, mtu wa nne. Nikaingia mimi hapa kukinga. Nikakinga ndoo zangu zote nikaziweka pembeni, nikaiba moja, nikaa narudi zangu nyumbani. Nikatoa zangu nje. Sikuingia ndani hapo ndo nikaweka nje. Nikarudia ndoo nyingine. Nikafika nyumbani nikatota ndoo ya pili. Ile ndoo ya pili ndo nikaamua niingize wapi? Niingize ndani. Nafungua mlango hivi. Mbona kweupe? Nikaona macho yangu, nikafungua mlango wote ukakaa wazi. Naingia ndani kabisa. Ndani kweupe hamna chochote. Yaani kuna nguo zangu tu, kuna nguo zangu, kulikuwa nguo na sufuria kama mbili ambazo nilinunua mwenyewe kwa hela yangu. Basi kwanza kitanda, godoro, nguo zake zote kazichukua. Yaani zote kazichukua kaondoka. Chumba cheupe na hela yangu kidogo ilikuwepo ya kibangu kaibeba, kapekenyua, akaibeba, kaniachia 10,000 kama 10,000 tu. Ile nyingine yote kaibeba kaondoka nazo. Basi na simu yangu ilikuwepo hapo, nikachukua ile simu nikawa nampigia simu. Nikapiga namba unayopiga haipatikani, namba unayopiga haipatikani, namba unayopiga haipatikani. Kama mara tatu hivi ikawa haipatikani. Nikakaa kwanza, nikakaa nje nikaanza kulia. Nililia, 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 nililia. Nililia. Basi na mimi nikaingia zangu ndani, nikakaa tena ndani, nikaanza kulia tena ndani, nililia sana, nililia. Huku napanga zangu nguo zangu vizuri, hivyo nazikunja kunja vizuri. Nililia sana, nililia, nikaniachia 10,000 kama 10,000 langu yote kaondoka nayo.
Kwa hiyo aliondoka na yule mwanamke wake.
Waliondoka wote na nguo zao, na godoro, ni vyote wameondoka navyo.
Na hiyo ni baada ya kuona kwamba masuala ya hatimiliki na nyumba yameshindikana.
Yameshindikana.
Kwa hiyo dhamira yake kuwa na wewe au kukuweka wewe karibu ilikuwa kwa sababu aliona wewe una asset, mfano nyumba hii. Kwa hiyo ulivolia huku na kusanya vitu vyako, nini kiliendelea?
Nikapanga nguo zangu, nikapanga nguo zangu kwenye mfuko wangu. Nikaingia kwenye begi yangu na pekenyua hela yangu. Kachukua 35, kaniachia 10,000 kama 10,000 tu. Kwa hiyo sasa mimi nikapanga nguo zangu, nikatoa mfuko wangu nje, nikakaa zangu nje. Sikumwambia mtu yoyote hapo. Nikakaa zangu nje. Nililia siku hiyo, nililia, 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 nililia sana. Nikawa nampigia ipi simu, ipi akawa naye hapatikani, sijui simu ilizima chaji, akawa hapatikani. Basi nikaa pale nampigia shangazi yangu, jirani yangu pale chini kuna shangazi yangu. Nikawa nampigia, ananiambia mimi niko Mbagala kwa dada yangu. Sasa hapa mimi nitafanyaje? Na muda unazidi kwenda. Basi nikapata wazo. Nikaenda pale stendi pale, nikachukua zangu gari mpaka wapi? Mpaka Makuti.
Nyumbani kwenu.
Nikawa naelekea nyumbani pale, nikashuka, nikavuka zangu barabara, nikawa natembea mdogo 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 mdogo. Natembea mdogo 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 mpaka pale shule. Nafika pale shule pale kuna mdada nikakutana naye, rafiki yangu. Anakaa Manzese. Basi tukasalimiana pale, akanigia namba yake ya simu, nikamwambia sawa. Mimi zangu nyumbani, nikamdanganya nimetoka zangu kazini ndo narudi hapa, kazi nimeacha. Sawa, basi tukaachana pale ndo nyumbani. Nikafikia pale kwa shangazi pale kwa bibi pale. Nikapiga piga pale story vipi, nikamwambia hamna. Za huko salama, kufanya tu vizuri. Vipi, unaendeleaje? Poa. Nikafika zangu pale kwa bibi. Nikachukuliwa mfuko wangu ule, nikaingiziwa ndani. Mwanae ndo kanipokea ule mfuko. Basi tukakaa pale tukapiga piga story, tumepiga sana story, tumepiga sana story, tumekaa sana pale. Mimi na huyo bibi na watoto wake.
Baada hapo nikaona Rose anashuka, mtoto wa mwisho ule wa nne anashuka. Kaniwa Dakili wao, nikampokea. Akanisalimia, nikaingia mfukoni nikampa 500 akaenda kununua juisi. Akaenda kumbe kwenda na Johnson naye kaja na akamleta na Johnson. Johnson siku alilia jamani. Yaani alilia sana. Alilia tu mdogo wangu.
Alilia, yani alikuwa alilia kwa sababu gani? Au alikukumbuka dada yake?
Yaani nikumbuka pale anavomuao pale akaanza kulia. Akasa hanitaki kabisa, anikataa. Nilivyompa ile hela akaja sasa akaniambia mama mama mambo. Johnson akaniambia mama mambo, nikamwambia poa mzima mzima. Daipi uko wapi? Daipi hata hayupo. Basi nikampa ile 500 na yeye kaenda kununua juisi. Alipokuja kaa miguuni kwangu, Johnson alikuwa analia. Nikamwambia usilie. Mama, mimi nimekumisi Johnson wewe. Nimekumisi. Nikamwambia ndo nimerudi mwanangu. Haya basi naye akaja mtoto wa Epi yule Vero yule naye. Kubwa wao akaniamkia. Nikamwambia vipi poa mama, yule Daipi yuko wapi? Daipi hata hayupo, kaenda kazini. Nikamwambia sawa. Naye nikampa hela ya juisi. Basi hata kuna juisi yote tukaja tukakaa pale kwa bibi. Tukawa tunapiga nao story, mwisho wa siku akaanza kucheka Johnson, akaanza kucheka, akawa anacheza mwenyewe.
Sasa ulijuaje yani alikupeleka kule ambapo si tunaishi sasa hivi ni nani?
Nikawa mimi nifike pale kwa bibi, nikaelekezwa. Pale pale akanitonya, ipo sehemu fulani. Aliniambia mtoto wa bibi. Ipo upo sehemu fulani, nikamwambia sio mbali, hapa hapa tu mtaani. Hapo kwa mama mwana kwa mbele. Nikamwambia upo sehemu gani? Kwa kina Halima, kwa Mpogolo. Nikamwambia kumbe amehamia pale. Basi mimi sikuenda, nilikaa pale, nilikaa mpaka usiku nakumbuka. Nilikaa na kina Johnson pale pale kwa bibi. Akina bibi hapo ameshatoka amehamia hapo mbele, ameenda kupangishiwa chumba. Chumba, na nani? Na yule kakaao. Mbona mimi hakuniambia? Basi nikaishia hapo nikakaa, ndo nikaambiwa hapo sehemu fulani, basi nikakaa mida ya usiku. Eti naenda narudi kazini. Akupitia pale kwa bibi. Kabla tujua akaanza kumuita Rose, Rose, Rose akaenda. Akaambia Dakili kaja, Epi alishtuka sana. Kaja? Kaja Dakili, kaja saa ngapi? Kaja muda tu. Epi alishtuka sana. Yuko wapi? Basi Epi naye akuniita kule kwake, akaamua ashuke huku chini huku kwa bibi. Akaja paka kanisalimia Dakili, shikamoo. Nikamwambia marahaba, mambo poa, mzima mzima. Tumeishi hapa basi. Nikakaa yeye akamchukua yule Vero na Johnson akaenda nao nyumbani, akaenda kuwaogesha. Kaenda kuwaogesha, mimi sikuenda hivyo. Nikakaa pale kwa bibi pale. Kaenda kawaogesha, na Johnson ndio kuwaogesha Johnson na Vero wakarudi pale tukaanza kukaa tumekaa wote. Nilivyokaa pale mpaka usiku saa 4 sijui. Maana Vero alikuwa anaanza kusinzia, nikaamua nimbebe nimpeleke wapi? Nyumbani kwa Epi. Nikapaone kweli, nikamwambia yule Vero, nikaenda pale. Epi kwanza akakaa nje, akampokea yule mtoto. Nilipandisha ngazi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Akaniambia simama hapo hapo. Nikamwambia kwa nini nisimame hapo hapo? Ndio nishakwambia simama hapo, akaanza kunifokea sasa hivi. Nikamwambia kwani vipi? Nikamwambia simama hapo hapo. Nikamwambia kwa nataka niingie ndani paone, upaone kwako. Tukawa na tunabishana pale. Mimi nataka kuingia ndani, yeye hataki niingie. Basi tulibishana sana mimi na Epi. Nitaambia kaka sasa hivi nitampigia simu. Umekuja kufanya unafanya vurugu hapa, nitampigia sasa hivi simu. Nikamwambia nataka niingie ndani jamani. Kwani kuna ndio nishakwambia hakuna kuingia ndani, akanifokea Epi. Hakuna kuingia ndani, simama simama hapo hapo nimpigie kaka Bonge simu. Kama anakuja aje, ila hakuna kuingia ndani nishakwambia. Basi Pepe aliniweza kuingia mle ndani. Pale nje kuna lile sofa lile. Nikakaa zangu pale nje, nikaa mimi na ule Rose. Tulikaa sana pale nje mimi na Rose usiku. Epi ndio yupo ndani huko. Kuingia kashanikataza, nikawa nikamwanangu nikae pale nje. Nikakaa zangu na Rose, kwa napiga story mimi na ule Rose ndogo wangu.
Ndio muda ule sasa alikuja huku, baada ya kutoka hapo akaja kunielekeza kila kitu. Nadhani hiyo ndo safari ya maisha yako toka unaondoka hapa mpaka umerudi, si ndio?
Ndio.
Kwenye maisha yako kwa ujumla, kipi ambacho hutakuja kukirudia tena hasa kwenye yale ambayo umeyaishi?
Da. Nakumbuka mwanzo nilikosea sana. Yaani mwanaume ndo alinishika akili, yaani mpaka kasani mtoto zikawa yaani mtu yote akawa nikawa akituniambia simsikilizi. Nambishia, nakwambia kama Epi pia aliniambia mambo mengi mpaka nikawa namtukana Epi.
Yaani mwanzo nilikosea sana, yani sana najutia, yani sana niliwakosea.
Unachojutia ni nini sasa kwenye hayo maisha yote ulioishi? Kipi ambacho unajutia?
Cha kwanza kuniforce yule mwanaume kwanza. Anataka kumiliki ule mjengo. Yaani aliniforce sana, najutia sana. Yaani ndo alinishika akili. Kila tutaniambia fanya hivyo, sina mimi nakaa namsikiliza. Fanya hivi namkaa namsikiliza. Fanya hivi, yaani najutia sana.
Cha pili,
Cha pili ndo kama hivyo, wadogo zangu niliwaacha kisa mwanaume, mpaka nawatelekeza wadogo zangu.
sawa, unawaambiaje sasa watu wanaokutazama sasa hivi? Maana tumeongea muda mrefu sana mpaka nimechoka. Unawaambiaje watu wote wanaokutazama sasa hivi hapa? Unaniambiaje mimi pia ambaye ndo niko na kufuatilia kila siku? Unamwambiaje Happy pia? Anza na watu wanaokutazama.
Da, kweli mnaonitazama nilikosea sana. Naombeni mnisamehe, hatajirudia tena. Nimeshajifunza. Naombeni mnisamehe sana, msinitenge, tuwe pamoja. Yaani nilikosea sana, naombeni msamaha, mnisamehe kusema kweli. Yaani sirudii tena, yaani tena sirudii. Nimeshajifunza. Cha pili, kakaangu nilikukosea sana, naomba unisamehe. Yaani nilikukosea sana, naomba unisamehe. Nilikutukana sana, nilikuwa nakujibu dharau. Sasa hivi ndo najutia, naomba unisamehe kakaangu. Yaani naomba unisamehe. Nipo chini ya miguu yako. Yaani sasa hivi nitakusikiliza, yaani kabisa sikubishi chochote. Naomba unisamehe sana kaka, naomba unisamehe. Yaani sitojirudia tena.
Kaa hapo juu sasa. Kaa hapo juu. Hautorudia tena.
Yaani sitorudia tena, naomba mnisamehe kwa ujumla wote, nisameheni. Sitojirudia tena. Na ipi naomba unisamehe, kama una kinyongo naomba ukiache kabisa. Naomba mnisamehe wote mnaoniangalia hapa. Nimeshajifunza, wanaume wabaya sana, wanataka akili.
Na utakuwa na ujinga wa kupenda kiasi hicho.
Hapana, nimeacha, nimeshajifunza. Na nimejifunza sana, nimepitia mambo magumu sana. Mwanaume aliniteka akili. Fanya hivyo sina mimi nakaa namsikiliza. Na watukana sana, kama nimekutukana sana kaka, naomba unisamehe. Na nimekubishia mambo mengi sana. Tuchoniambia bwana usinifuatilie, bwana achana mambo yangu. Naomba unisamehe, nisameheni yote kwa ujumla. Nimeshajifunza.
Sawa, mtazamaji, nadhani umemsikia Tina. Amenipigia hadi magoti chini, ingawa sikujiandaa kwenye swala la kupigiwa magoti, na ndio maana unaona hata hujaona vizuri kwa sababu imekuwa ni ghafla tu. Ameshuka chini amepiga magoti kuomba msamaha, labda kwa sababu aliambiwa na ule mama kwamba ikiwezekana hata umshikie kaka yako. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimeseti kamera vizuri katika engo ambayo nitampata yeye vizuri tuweze kuzungumza. Kwa hiyo sikuacha space ya kumpa nafasi aweze kupiga hayo magoti, na kwa kuwa sikuwa nimetegemea wala sikupanga hichi kitu, maana yake imetokea, na ndio maana mnaona hamjaona vizuri, lakini hakuna shida. Kitu cha kwanza ameomba msamaha watu wote, kitu cha pili kanaomba msamaha mimi, kitu cha tatu kamuomba msamaha Happy. Mimi sina cha kuongea wala cha kuandika chochote au kusema chochote hapa. Naomba wewe unayetazama, weka comment hapo chini kwenye comment section. Andika chochote ambacho unataka kusema. Si ndio? Andika chochote juu ya hichi ambacho umekisikiliza kutoka kwake. Ana haki na sifa ya kusamehewa ama inakuwaje? Hilo la kwanza. La pili, mpango wetu wa kukusamehe unaweza kuwa ukawa rahisi zaidi, lakini sio wewe ukae na Happy.
Sawa.
Yaani mpango ni ule ule, sio kwamba tukikusamehe maana yake kwamba tutaishi pamoja sio na kila kitu, no. Mimi niko tayari kukusaidia ukiwa uko kwako kama utakwama kwa namna yoyote. Bado lakini sijatangaza kama tumekusamehe au la, lakini nipo tayari kukusaidia kwa namna yoyote, lakini ukiwa unakaa kwako. Umchukue binti yako na wewe ukae kwako. Bahati nzuri una 200,000. Una uwezo ukapanga na mambo mengine yakaendelea. Lakini kwa kukusaidia, si ndio? Pale kwa Happy kulikuwa kuna magodoro mawili. Kuna la juu lile jipya na lile la chini la zamani. Labda nikupe ile godoro la chini.
Sawa, nitashukuru maana la kodi nimeshapewa, nayo hadi leo hii.
Nakupa godoro lile la chini, utaanzia maisha yako. Ukae kwako. Na ikikupendeza isiwe mazingira yale.
Nenda tu sehemu tu kama ulivyopanga Mbezi kule au sehemu zinginewe. Yaani muwe mbalimbali. Sitaki eti kila masaa 24 unashindia pale kwa Happy, no. Sisi hatutaki ukaribu wa hivyo. Tunataka tu uishi maisha yako, ukae unapopataka, ufanye kila kitu unachokipenda wewe. Ukikwama tupigie simu, ukitaka kusalimia wadogo zako, utawatembelea, utawasalimia, utarudi kwako. Hicho ndo ambacho mimi nakitaka kwa sasa hivi ukifanya.
Sawa, nimekuelewa, nitafanya.
Sawa?
Ndio.
Sawa ndugu zangu, mimi naishia hapa. Wekeni comment hapo chini kwenye comment section, mniambie ana sifa za kusamehewa kuhusiana na hicho kisimulia ama hana sifa. Lakini linginewe, ukiona nimeweka namba kwenye habari hapo ya mchango, ujue ni kwa ajili ya kuendelea kumsupport Happy kwenye swala lake la ofisi, biashara ya mgahawa. Ni kama milioni hivi ambayo tunahitaji haraka haraka tuweze kuipata ili aweze kufungua biashara yake. Nadhani niliwaambia frame tunaweza tukalipia kama shilingi 50,000 50,000 kwa miezi 6 ni 300,000, ikibakia 700,000 ile ndio tunawekea material yote, masahani, vyakula na kila kitu, maviti, vitu vyote. Kwa kama milioni 1 hivi inatutosha sisi kuweza kuanza biashara yetu ya chakula. Hicho ndicho ambacho nakuomba kwa sasa hivi hapa. So kila habari ambayo unaona nairusha, iwe ya Tina iwe ya Happy, ukichangia pesa kwenye hiyo namba, kaa ukijua hiyo namba, hiyo namba ni mahususi kwa ajili ya michango ya Happy na wala sio kwa ajili ya huyu hapa. Ukiona unataka umpe huyu wewe binafsi, ni cheki WhatsApp kwenye namba yangu ya 0625 46 68 48, inaonekana kwenye kona hapo chini. Ukinicheki niambie bwana, nina kiwango fulani kwa ajili ya Tina. Ukituma kule moja kwa moja mimi nitajua ni ya Happy, kwa hiyo nitampa Happy. Lakini ukinicheki alafu kaniambia hii ni kwa ajili ya Tina, basi utakuwa ushamaliza. Unaweza ukanicheki kwa namba hizo ambazo zinaonekana hapo, nitakujibu WhatsApp. Nicheki WhatsApp itakuwa rahisi zaidi. Nitakujibu, utaniambia hii ni ya Tina. Ukinipatia tu naitoa hapo hapo nakuja namkabidhi mbele ya kipindi hapa ili aongezee kwenye kile ambacho ipo kama, lakini utakuwa umeguswa kama watu wengine kutokana na hicho alichokisema. Lakini pia hiyo namba ambayo nimeiweka ni mahususi kwa ajili ya Happy. Changia chochote ulichokuwa nacho ili tuweze kumsaidia Happy apate ofisi, ili tuachane na hii familia. Mimi nitakuwa naenda nawasalimia, maisha mengine yanaendelea. Tukitaka kuwajua kwenye upande wa kuwaona, kujua maendeleo yao na si masuala ya michango tutawaona, lakini kwa sasa tumalize biashara kwa ajili ya Happy. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Muda sio mrefu huyu namruhusu aondoke aende nyumbani, alafu nitamuita Happy. Nikishamuita Happy tutakaa hapa, tutapiga story aniambie kwa kipindi chote ambacho mimi nimekuwa nikifanya mahojiano na huyu dada yake. Akija kule nyumbani ana portrait vipi? Analeta taswira gani? Anakuwa katika namna gani? Na kuna mabadiliko yote anayaona yeye kama mdogo wake, kwa sababu yuko mtaani na huyu anashinda mazingira yale yale. Tutajua mengi zaidi. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Msisite kufanya mchango kwa ajili ya Happy, namba iko katikati hapo. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.